Bwana, niko na shabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, upenda kujiita Mnandi JR. Mambo vipi bwana?
Safi, habari yako bwana?
Asa nakuona ndani ya jezi mpya Sunderland the only one.
The only one.
Moja jezi kali sana.
Jezi kali sana. Naambiwa kuna mchezaji mmoja barani Ulaya huko ame fast amegombania na kuitafuta ilipo na kuivaa, Cristiano Ronaldo.
Wengine wanasema kwamba bwana, hii design ni kama mmechukua Azam vile bwana.
Ya, unajua siku zote asiyokubali kushindwa sio mshindani.
Mnakubali.
Manake wao wamefeli. Kwa hiyo wanataka kutangaza na sisi tuonekane tumefeli. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa wao wamefeli. Kwa hiyo ndio maana wanasema hii Azamu, sasa Azamu nini? Godauni au timu ya mpira? Maana
Bwana, twende hapa. Naona leo mmeshusha chuma goalkeeper kutokea Brazil. Unadhani nafasi ya Manula inaweza kuendelea kuwepo pale?
Nafasi ya Manula lazima iendelee kuwepo kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye swala la magolikipa bora barani Afrika wanaenda kunyang'anyia ile tuzo na yeye yupo.
Manula.
Katika wale magolikipa bora kwenye 10 bora magolikipa na yeye yupo. Kwa hiyo huwezi kumtoa Manula. Huyo anayokuja ametoka kwenye bara la Ulaya. Manula yupo kwenye bara letu la Afrika. Kwa hiyo tunakidumisha cha kwetu kwanza. Hicho kitakachokuja kikifanya vizuri anyway ni vizuri zaidi.
Bana, nilikuwa napiga interview moja na shabiki wa klabu ya Young Africans akasema kwamba huyo goalkeeper ametoka kwenye mikopo sana. Yaani kila klabu aliyokuwa anakwenda anaenda kwa mkopo, anakwenda kwa mkopo. Kama angekuwa mzuri basi asingekuwa anatolewa kwa mkopo. Hii unalizungumziaje kama shabiki wa Simba?
Yani ndio bado narudi mule mule yani. Siku zote ukikikosa kitu lazima utakuwa na mazungumzo mengi. Wamemkosa Fabrice Ngoma, wamesema ana pancha na nini. Lakini mwenyewe unamuona kule muda wote kwenye mtandao anavyo trend. Napiga tizi la hatari. Umeona? Tizi la hatari. Anaweza kafungisha hata watu wanane akawabeba akakimbia nao wote. Akati anasemekana ana pancha. Inakuwaje? Alafu leo hii watu wakamwambia kwamba golikipa katoka huko kwa mikopo. Ni sawa golikipa katoka kwa mikopo, lakini mikopo yake ya Ulaya sio mkopo wa bara la Afrika. Bara la Afrika ni bara la Afrika na Ulaya ni Ulaya tu. Hao ni mabara mawili tofauti. Kwa hiyo atakapokuja hapa tutajua kama kaja kwa mkopo au alikotoka kwa mkopo, tutapata majibu mashindano yakianza. Nilikwambia siku ile kuna mtu atakula goli 10 mpaka goli 30 asipojiangalia. Sababu jana nimeona mimi tamasha sikuangalia. Mimi nilikuja kuangalia mpira. Sababu mimi siwezi kuangalia wasanii wanacheza muziki. Wasanii mimi nawafuatilia muda mwingi. Mimi nataka mpira. Nijia kuona kwamba ameleta Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs wale kucheza na Simba ni watu bora. Nikajua na wao wataonesha ule ubora. Mwisho wa picha nilichokiona nilidai hela yangu bandani. Nilitoa 1000 kama nimetoa laki. Nimwambia mwenye banda naomba hela yangu nikacheze PS. Sababu sioni mpira hapa. Naona watu wamekuja hapa kama wameishwa pilau, wanaamua kurelax. Sasa inakuwaje? Huu mpira nataka tuone ushindani. Sasa hizi manake hii ni pre-season hii.
Lakini ulimuona Skudu bwana.
Yule wenyewe anamuita hivyo, lakini sio jina lake. Yule anaitwa Mashudu, anaitwa Mashudu. Yule anaitwa Mashudu. Na nilimuona mwingine anaitwa nani?
Mbappe.
Lungu Max. Mbappe wapi? Yule anaitwa Lungu Max. Sawa, yule jina lake ni Lungu Max. Mzee yule wa miaka 50. Yule si mzee wa miaka 50. Huyo Lungu Max, yule mzee wa miaka 50. Alafu yule mwingine ana miaka 40. Yaani wametofautiana miaka 10 tu. Yaani baada ya wanatuambia gazeti tunasajili wazee, sasa wao ndio wameyakanyaga kwa sababu wao timu yao makuli. Sasa kuli na mzigo wapi na wapi? Kwa hiyo wale manake sidhani kama watafika Christmas. Hawafiki Christmas. Ya wale na yule na huyu nani Richmond huyu alokuja kujifunza kazi Tanzania, hawa wote wanaondoka.
Richmond nani huyo?
Si Richmond si huyu mkandarasi wa ule uwanja Kaunda pale? Wewe umfahamu? Mkandarasi ule uwanja pale Kaunda Richmond umjue alomleta engineer, mtu wa majengo.
Gamondi.
Kamleta huyo Richmond, yule anaitwa Richmond.
Gamondi.
Huyo unamuita wewe Gamondi.
Uliona mziki wake lakini jana?
Mziki gani?
Gamondi.
Timu inacheza mpira ueleweki, mtoto anachezea nyumbani kwao, anapiga makofi. Sasa kajishangilia mwenyewe, asubiri kushangiliwa. Muda utafika wa kushangiliwa. Sasa anajishangilia anapiga makofi. Asubiri muda wa kupigiwa makofi sasa. Atafurahi.
Lakini pia ulimuona Mkude?
Mkude kama nilivyokuambia, wao wanaita wamechukua chuma au jembe. Sisi kwa Kiswahili tunasema kwamba jembe lile lilivyokuwa jipya tunaita ngwamba. Likizeeka sisi kile tunaita kinini? Kizugwana.
Mlisema amezeka lakini mziki alioonyesha siku ya jana uliuona bwana?
Mkude kwanza jana mimi nimemfuatilia vizuri. Jana Mkude kapiga pasi hata 30 hazifiki. Tena mpira wake wa kurelax akipata tu anagusa, ametulia. Yaani hataki shida maana yake star. Na kati Simba saizi yeye sio star. Kwa hiyo kule kaenda kule kwa sababu kuna watu wa ufukweni, yeye kama star kule hamna watu mwaka huu. Wote washaondoka. Banda leupe. Silikwambia kuku ameondoka saa 8, wale kuku muhimu wote wamechukua wenye mafuta. Wamebaki walokonda. Wewe mtu anaitwa eti Mashudu. Mashudu si unajua maana yake nini? Mashudu ni makapi ya alizeti. Ndio yanaitwa mashudu. Yale meusi kama mkaa. Sasa yeye atakuwa na thamani hayo. Wenyewe anakuja anasema kwamba wameleta mtu wa kupanda mipira. Sasa yule amekosea, amefeli, wamemuingiza kingi. Hapa Tanzania hakuna shamba la kupanda mipira. Mipira inapandwa Brazili. Kwa hiyo watakuwa wamchukue sasa wampeleke Brazil. Kwa sababu kajaribu kupanda pale ardhi ngumu. Hapa tushazoea mipira tayari ishakomaa, tunaleta sisi tunaitumia. Wao wanamleta hapa, kuna shamba la kupanda mipira pale. Kwa hiyo tayari wamefeli, wanamchukua tayari wanampeleka Brazil. Kwa hiyo ndani ya wiki hii utasikia anaondoka.
Sababu kashasema mmenileta nije kupanda mipira. Hapa shamba hamna la kupanda mipira. Kwa hiyo nipeleke kwenye kilimo hicho cha mpira Brazil, mashamba yake yako kule. Kwa hiyo hata wiki amaliza anaweza kaondoka. Yule sio mpanda mipira hapa. Hapa hakuna sema kupanda mipira. Hapa mipira tayari ishakuwa tayari tunaitumia. Kwa hiyo kashindwa, kajaribu pale kaona mbona lizi ngumu hii. Vipi mashamba gani mmeniletea? Ah, sio mashamba ya mpira. Wamesahau. Kaambia hapa sio Brazil, mashamba Brazil. Kwa hiyo wanampeleka Brazil muda wote kutoka sasa.
Lakini pia ni kama mashabiki wa Simba wamefurahi sana Mayele kuondoka.
Mayele hajaondoka. Kwani jana si wametambulisha na ulikuwepo? Ulisikia Mayele katangazwa kaenda nchi gani?
Hawajatangaza.
Bangala walitangaza kaenda nchi gani? Juma Shabani walitangaza kaenda nchi gani? Ndio ujue kwamba hawa hawapisha vivuli vao. Ila mashabiki wao wanashindwa kuambia ukweli. Wamefungwa vitambaa vyeusi. Yaani mtu akifungwa kitambaa cheusi mtoe hapa mpeleke nyumbani kwake, wakati umemfunga kitambaa muulize hapa uko wapi? Atakwambia sijui, na kati nyumbani kwake. Ila mfungue kama atashindwa kupajua pale. Kwa hiyo hawa wanaburuzwa, lakini mwisho wa picha majibu watayapata. Huku kuburuzwa kwao, mwisho wa picha majibu wanayapata. Kwa sababu haiwezekani watu wanakuja uwanjani wanaangalia utambulisho wa wachezaji. Kaletwa MVP kutoka Ivory Coast yule mwenye bleach kama sababu yangu wa miaka 100. Kakaa kwenye benchi kasema hiki kizee gani hiki? Wanaambia huyu ndio MVP wa Ivory Coast. Hata danadana hajapiga mpaka mechi inaisha. MVP asicheze. Oh, kaja juzi hajajiunga na timu. Mbona Aziz Ki na Uchu wamekuja juzi? Hajafanya mazoezi akiwa amepewa dakika chache za kucheza. Kwa nini huyu MVP asicheze? Na kati katoka kwenye mashindano, wewe anapataje MVP afu aje hapa mwambie hakupata nafasi ya kufanya mazoezi na wenzake? Hao unawaelewa wewe? Maana walijua kile walichokichukua ni kilaza. Sasa wangeingia pengine angekanyaga mpira angelala. Maana pale pale angeona wamepigwa. Ndio wamemwacha kwanza angalau akimbie kimbie ufukweni, kule bichi kwenye mchanga Kigamboni, kwenye mabwawa humo ataogelea, baada hapo ndio wamlete uwanjani. Sasa mwaka huu kiama chao kimefika. Kiama chao kimefika. Hela hawana, timu mbovu waliosajili leo kiingilio 10,000 cha chini. Maisha haya magumu 10,000 anaingia nani? Niliwaambia mapema 10,000 watu hawaendi na kilichotokea. Jana mpaka walinzi wa zile baa wameambiwa wakaangalia mpira. Wote wameacha baa wazi zile. Wale wote masedi show pale kwenye baa, wale madada wale wote wameingia pale. Wale watu tuliona pale waliolipa pale wafiki hata watu 2000. Waliobaki wote wa bure wale.
Unamaanisha kwamba watu waliingia bure?
Wote bure. Sasa hili si aibu, wanazalisha taifa. Kama matamasha hawayawezi watu wachie wenyewe. Sisi ndio wenyewe matamasha yetu. Sio wanaigaiga. Si kwa starehe watu uwanja vipara kibao. Kama wanacheza na Njombe mji, ile dharau kuzalilisha taifa. Hata wale Kaizer Chiefs wakajiuliza, tutaka tucheze mpira wa maana. Lakini mwisho wa siku uwanja mweupe tunaangaliaga Simba hapo akifanya matamasha yao. Uwanja unakuwa hautoshi, watu mpaka kwenye bomba. Ndio maana tumehamesika hao watu votualika na sisi tuje, kwa sababu Tanzania mashabiki wanapenda mpira. Kumbe hawajui mashabiki wanaopenda mpira hapa Tanzania ni Simba Sports Club. Hawajajua kama hii ni timu wanakuja kucheza nayo kama sisi. Ndio maana yule CEO wao alipofika pale airport akaulizwa, bwana unaifahamu hii timu unaenda kucheza nayo? Akasema sijui. Sasa huyu kama huijui uliwezaje kuja Tanzania? Ulifungwa kitambaa? Alijua Simba, kumbe anakuja kucheza na gongo wazi. Umeona bwana? Mwisho wa picha ndio kilichotokea kile. Wao tena wabidi wa relax. Mashabiki hamna na wao wamekuja kwenye sherehe, gusa tu. Mwisho wa siku matokeo ndio yale, goli la gonga gonga, nafasi 10 goli moja. Yaani wameuza shoti gani wamebaki na gobole. Gobole unapotaka kwenda mnyama lazima upande juu ya mti. Ukikaa chini ile manake atakutafuna tu. Kwa sababu lile dakika mbili limekataa. Shoti gani hata ukiwa mita 500 wanakudungua. Sasa ndio kilichotokea, wanamwacha Mayele, wanabaki na gobole. Sasa kuna nini bwana? Shughuli imeisha.
Gobole nani?
Gobole si huyu alopata nafasi 10 jana kafunga goli moja la mchongo.
Kennedy Musonda.
Sasa kuna mchezaji mule.
Striker yule matata wa.
Striker wapi bwana? Msimu mpaka anamaliza kaja dirisha dogo kafunga magoli ngapi? Yule wametoka wote kule. Kongo, sio wametoka Kongo wale. Sio wamekuja wote na Baleke. Baleke kafunga ngapi, yeye kafunga ngapi? Hamna mchezaji mule.
Lakini vipi uliona mziki wa Crispin Ngushi?
Angushi watu wanasema siku zote. Kinyago ulichokichonga mwenyewe hawezi kikakutisha hata siku moja. Kwa hiyo kile kimekuwa kinyago cha Mayele kwa sababu kila ukimwangalia unaona usi Mayele huyu. Wao wenyewe walijua Mayele yule. Hakumbe Ngushi. Wameshafeli.
Ndio maana jana semaji Ahmed Amini Ali Kamwe akasema kwamba huyu Crispin Ngushi kuanzia sasa atakuwa anaitwa Fiston Ngushi.
Sasa si washajua, washakosa ugali, wasafiri watakula nini? Watakula kipolo tu. Yaani bora ule kipolo cha wali kuliko kula ugali uliolala. Ugali uliolala si hatuli. Hata mtoto ashauriwi kula asubuhi. Sasa ndo ule. Hamna mchezaji mule. Hasa vile vizee walivyoleta, kuna nini? Hasa hivi nawapa jina lao jipya kuanzia leo. Sababu nimemsikia mzee Mpili anawaka anamwambia yule mzee wa utopolo abadilishe ile jina. Halitaki, anaweza kumtia kwenye nguo nyeupe. Halitaki kabisa kulisikia. Sasa wewe mzee unamtishia amani huyo ili iweje? Kwani timu ya babako hiyo? Hiyo timu ya wote. Yeye kaona matokeo mabovu, katoa jina anaona liko sahihi. Yeye hataki ambaye alifute. Unawapa hao wanatuitaita sisi. Utopolo manake nini? Kamwambia utopolo manake vitu vya kijinga, utelezi. Yeye hataki, kamwambia afute, kamwambia sifuti mzee wangu. Ili jina mimi ndo nilifanya ni trend kwenye mitandao. Kwa hiyo siwezi kufuta. Sasa mimi nawapa jina jipya. Hilo jina la kawaida sana. Jina lao la kwanza toka miaka hiyo ni Gongo Wazi. Lakini leo nawapasisha jina la 2023 2024. Hawa wanaita Kivula Vumbi. Hilo ndo jina lao rasmi kuanzia leo, wanaitwa Kivula Vumbi. Unakijua Kivula Vumbi?
Utakijua. Kama ukijua kivula vumbi utakijua. Kivula vumbi ni yule upepo mkali sana unaokusanya nguo za watu zimelala huko. Huu unapeleka ufukweni kwenye jangwa kule. Na kivula vumbi kinadondokea jangwani, hakiwezi kupita kwenye miti kile. Kivula vumbi siku zote kinaenda sehemu nyeupe. Kwa hiyo wamekivaa kivula vumbi. Kwa hiyo ndio jina lao jipya kuanzia sasa. Habari ya utopola hakuna tofauti. Hao wanaitwa kivula vumbi, wametuletea watu wale, shughuli imeisha.
Bwana Luis Jose Miquissone amerudi.
Ya.
Wekundu wa Msimbazi Simba. Una furaha kurudi kwa Luis Jose Miquissone?
Na furaha hatari sana.
Naam.
Kwa sababu naamini walivunja kikosi 2020. Tulipopiga bao 4-1 kwenye FA, kikosi kimevunjika kile. Maana walitamba ule mkuki wa sumu, kile kigoli cha Bernard Morrison cha kutenga kwenye maji, wakaona kwamba wao wana uwezo. Lakini mwisho wa siku wakayakanyaga kwenye FA. Tukapiga 4 pale, wakavunja timu. Sasa mwaka huu sio kuvunja timu. Watavunja majengo yao yote. Wanaojua waliopewa kwa msaada yote watavunja mwaka huu. Lakini kwamba wale mwaka huu ndo kiama chao kimefika. Hatutowaacha salama hawa kivula vumbi. Muda wao umefika wa kuumia. Muda umefika, wataumia sana.
Wengine wanasema kwamba Luis Jose Miquissone alitolewa kwa mkopo kutoka Al Ahly akaenda klabu kule akashindwa. Sasa mmerejesha watu walioshindwa.
Nakwambiaje? Waloshindwa watakutana na walioshindwa wenzao, tutajuana hapa kwa Mkapa. Kwanza mimi TFF na walaumu sana. Tena sana. Washatufukuzia mtu wetu. Mimi naamini atatukimbia kule Tanga. Kule si barabara nyingi, kuna barabara ya 8, ya 16, ya 20 mpaka ya 30. Wao watatafuta barabara ya kujifichia siku hiyo. Kwa hiyo hatutowaona.
Mnawahitaji sana kiwanjani.
Halo, na wahitaji kishenzi. Sasa wa TFF si kwa nini wamechungulia sijui au? Wewe umewaambia usajili wa Simba mwaka huu mpaka wameamua kuweka mechi tatu. Hawa tulikuwa tunawapasua vizuri sana.
Mlikuwa mna hamu nao.
Kwa kikosi kile nilichokiona jana, part 1 na part 2. Kama Amina na Ashura tu. Yaani tutapiga tunavyotaka sisi.
Hujaridhishwa na kiwango kabisa chochote?
Kiwango kibovu. Nakwambia nilidai hela yangu, nimetoa 1000, sijaenda kule kutoa 10,000 wala 300,000. Ile 1000 nimeona kama nimetoa milioni 1. Nimeidai. Nipeni hela yangu nikacheze PS. Mpira gani huu? Nimeacha shughuli zangu kuangalia mpira kama huu, shubada kabisa huu. Nikataka kutoka. Hey, mpira hamna. Lakini wenyewe nakwambia tumecheza. Ukiangalia mashabiki wao pale, wamekaa hawana furaha. Kwa sababu mtu kashalipa 10,000 yake, kashalipa 300,000. Anaangalia mpira ueleweki. Mpira hauna maana. Hasa anachezaje mpira kama ule? Kwa hiyo hata mashabiki wao walioingia pale hawakuwa na amani. Na kuna watu walivyotoka uwanjani pale wakalalamika. Mashabiki wao wenyewe, viongozi walichokifanya sio sahihi. Unaweka kiingilio kikubwa kama hivyo.